Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Zari_THE_BOSSLADY amewasili nchini Uganda na tayari yuko Uganda. Miongoni mwa mambo makubwa zaidi ambayo amejitokeza ni mara baada ya Zari kuweza kuonekana na picha ya bonge la gari kama ambavyo unaweza ukawa unaona ni gari hizi za kisasa aina ya Hummer, na Zari amepiga picha akiwa amekaa juu ya hiyo gari. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vimezua maneno mengi ni kuhusiana na hii gari. Watu wanajiuliza ni gari ya Zari_THE_BOSSLADY ama ni gari ya mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ambaye anaimiliki hii gari ni nani mpaka akafikia hatua kuweza kumkabidhi Zari aweze kuitumia. Miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza mpaka Zari akakasirika ni baadhi ya komenti ambazo zimejitokeza na watu wakazungumza vitu vingi sana, of course kulingana na kile ambacho alikuwa ameweza kukifanya. Mimi naomba kwanza nikusomee baadhi ya comment ambazo ni positive ili pia mwana HAS_BILLION uweze kutambua kile ambacho alikuwa amekiandika. Zari aliuliza, what's popping Uganda? Bwana, Uganda ni aje? Mambo gani ambayo yanaendelea kutokea hapo Uganda? Then mara baada ya Zari kuweza kuandika hivyo, wakajitokeza watu wengi ambao walikuwa kila mmoja na maoni yake. Kwa mfano, Alan Kiggs anasema, nothing much, we just missing morning delight fresh smile like yours in the country. Anaambia kwamba hakuna jipya sana, japo tumemisi kuliona tabasamu lako kama hili ama kama lako inapoitwa asubuhi. Watu wengine pia waliweza kujitokeza na kuweza kumwish kwa mambo mengi mazuri. Of course ni mara baada pia sisi kuweza kukutana hii video ambayo inaonyesha hizi picha ambazo unazitazama pia mwana HAS_BILLION, ambazo pia nimeshare kwa ajili yako. Lakini kuna baadhi ya watu pia ambao walijitokeza na kuweza kureact kwa design ya tofauti kwa kile ambacho walikuwa wamekiona, wakasema no, hali haiwezi kawa hivi, mambo hayawezi kuwa hivi, inabidi tufanye mambo kwa design nyingine tofauti kabisa ili pia maendeleo yaweze kuonekana kwa namna moja ama nyingine. So mara baada ya hilo kujitokeza kwa upande wa Zari_THE_BOSSLADY, naye pia alireact, ikambidi naye pia aweze kuungana na ile comment, lakini kwa namna ya kuweza kuijibu kwa sababu alikuwa hajapendezwa na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye komenti hiyo. Komenti hiyo ilikuwa inasomeka hivi: Zari, unapenda kupiga picha kwenye magari ya watu eh? Zari, unapenda kupiga picha kwenye magari ya watu. Na Zari akawa ameiona, naye pia akaja kujibu hii comment akamwambia, Kamata, touch your heart and ask God to bless you too so that you cannot sing people's life in a bad way. Bwana hatari. Zari akamwambia Pasco, anaitwa Pasco Kamata, touch your heart and ask God to bless you too so that you cannot sing people's life in a bad way. Akamwambia Kamata, hebu shika moyo wako halafu muombe Mungu akujalie usiwe unayaona maisha wenzio kwenye hali ya ubaya. Ilikuwa ni moja kati ya comment ambayo imejitokeza, nimekutana nayo nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea, na hiyo ni moja kati ya story ambazo zimezua gumzo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
It's raining on.